Okay, mpenzi mtazamaji, asante kwa ajili ya kushare na kusubscribe channel yetu. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia video zetu, like na kucomment. Unapo like unamwambia YouTube kwamba unazipenda video za namna hii. Lakini pia unapo comment, Mungu ananisaidia kujua kitu gani ambacho umekipata, lakini pia umeelewa nini. Lakini kwa leo nataka tuangalie kitu kimoja kizuri ambacho nimekipata nami kwa sehemu. Nadhani tutaendelea pale tulipoishia. Nadhani tuliishia Ufunuo sura ya 8, na tuliona kwa habari ya mihuri, mapigo ya mihuri pale tunapomwona Yesu anafungua muhuri zile saba. Tumeangalia mapigo ya muhuri yote, farasi na nini na nini mpaka pale tulipoishia. Na kwa msingi tu napenda tu niweke msingi huu kwamba mapigo ya muhuri ambayo tulikuwa tunaangalia huko nyuma, tulisoma kwamba nia au dhima ya mapigo ya muhuri ni kuua robo ya wanadamu duniani. Ni kuua robo ya wanadamu duniani. Kumbuka dunia kwa saizi inakadiriwa kuwa na watu bilioni 7. Watu bilioni 7. Na hatujui kwa sababu kanisa bado halijanyakuliwa, hatujajua watu watakuwa kiasi gani kipindi ambacho kanisa litakaponyakuliwa na dhiki kuu itakapoanza. Hatujajua watakuwa watu kiasi gani, na kama itakuwa imekadiriwa watu wamefika bilioni 8, nadhani robo ya watu bilioni 8 inaweza kawa ni bilioni 2. Na maana kwamba kwa katika kipindi cha mapigo ya muhuri watu zaidi ya bilioni 2 watakuwa wamekwisha kuangamia kama watu watakuwa bilioni 8. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu. Mapigo ya muhuri yalikuwa yanaipiga dunia, yamepiga juu robo ya dunia, robo ya jua, robo ya mwezi, robo ya wanadamu duniani. Sasa tunaenda kwenye mapigo mengine yanaitwa mapigo ya baragumu. Na tulisoma kitabu kuanzia 8 mstari wa kwanza pale, tuliona ilikuwa ni muhuri ya 7 ambayo hii muhuri inaandaa mapigo ya baragumu. Kwa tutaanzia hapo kwenye muhuri ya 7, tuendelee kwenye mapigo ya baragumu. Tuendelee. Hata alipofungua muhuri ya 7 kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Nimesema mbinguni kuwa kimya muda wa nusu saa ni jambo kubwa sana, kwa sababu mbinguni masaa 24 kuna wenye uhai wanne na wazee 24 wanaimba masaa 24, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Mungu Mwenyezi. Sasa kunapokuwa kimya nusu saa mbinguni ni jambo kubwa sana. Sasa tuone huo kimya ulitokana na mimi na nini? Sikiliza kinachoendelea hapa. Nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu na hao wakapewa nami nikaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu nao wakapewa baragumu saba. Kumbe ukimya huu ni kwa ajili ya mapigo ya baragumu yanaanza. Tunaona. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Kumbuka haya mambo yanafanyika mbinguni sasa. Hapo ni mbinguni. Sasa anasema na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika yule. Hapa malaika ametokea akasimama mbele ya madhabahu mbinguni mwenye chetezo cha dhahabu. Tunaona akatia uvumba na maombi ya watakatifu, na moshi wa uvumba ule ukaenda mbele za Mungu. Yaani haya maombi ya watakatifu ambayo yanazungumzwa ni maombi ya watakatifu wa kipindi cha dhiki kuu. Kumbuka kwenye kipindi cha dhiki kuu tunaona pale kwenye mapigo ya muhuri kuna roho za watakatifu zilifunguliwa chini ya madhabahu, na walikuwa wakimuomba Mungu kwamba kwa nini hajalipiza kisasi juu ya watu wakaao juu ya nchi waliosababisha mateso kwao. Sasa yale maombi Ndio tunaona haya malaika ameyabeba, ametia na uvumba, ameweka kwenye chetezo, akaweka kwenye madhabahu mbinguni, na hayo mambo ambayo ameyafanya yanaenda mbele za Mungu. Mungu anasikia harufu ya nzuri ya maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika, ndipo anaanza kuachilia mapigo ya ghadhabu juu ya vile ambavyo walifanyiwa hao watu wa Mungu, kile walichokiomba. Kumbuka Mungu wetu ni Mungu wa kisasi, na kisasi cha Mungu wetu si kisasi ambacho mwanadamu yoyote anaweza akalipa. Na ndio maana Biblia imesema kwamba mwanadamu si mtu yoyote aliye na Mungu asing'ang'anie kulipa kisasi. Anasema kisasi ni juu ya Bwana, kwa sababu kisasi cha Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kustahimili. Waache watu wakutendee mambo mabaya. Na ndio maana Biblia imesema wapendeni adui zenu, kwa sababu kisasi, adui yako ukimpenda ukiwa una chuki naye, sijasema ukae naye karibu, hapana. Kukaa naye karibu anaweza akakuua. Yaani usimwekee kinyongo, usitake kurudisha kisasi, achana naye, mpeleke kwa Mungu, mwambie Mungu wewe utamlipa kulingana na yeye, anasema wewe utamlipa. Sasa kisasi cha Mungu ni kikubwa sana, japokuwa kinachukua muda, lakini ni kisasi kikubwa sana. Na Mungu wetu ni Mungu wa kisasi. Mungu hawezi kuacha watu wake wateswe hivi hivi au waonewe hivi hivi. Ni Mungu wa visasi, ni Mungu wa kisasi, ni Mungu wa rehema na rehema nyingi, lakini anacho kisasi juu ya wale ambao wamemkataa moja kwa moja na wanatesa watu wake. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Na huyo malaika akatoa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu akatupa juu ya nchi. Umeona, akachukua kile chetezo akatupa juu ya nchi. Sikiliza kitu kinachotokea. Kukawa na radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Hivi vyote vimesababishwa na maombi ya watakatifu. Kukawa na radi, radi kali juu ya nchi, tetemeko kubwa, umeme. Na nimesha kuambia kwamba kwa habari ya matetemeko ya kipindi hicho hayatakuwa matetemeko ya kawaida, matetemeko ambayo hata visiwa vitapotea. Unaweza ukakuta labda kisiwa labda cha Pemba, kisiwa chochote unachokijua vitapotea. Na tumesoma kule Ufunuo 5 wakati robo ya dunia, wanadamu duniani wanapigwa, tumeona matetemeko yalitokea ambayo hadi visiwa vilihama, milima ilihama. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri mtumishi wa Mungu. Na ndio maana nasema wokovu wa dhiki kuu sio wokovu wa kawaida, ni wokovu wa taabu, wa taabu sana. Na nimekwambia kabisa, na huku ndo tutaona kwamba watu wa mpinga Kristo au wale waliopokea ile mark, waliopokea namba au hesabu ya jina lake, hakuna kipindi watakuja kupata raha. Na hata saizi wachawi, walozi, waganga wanaouroga usiku, wanaofanya madhambi, wanaoua, wanaoiba, hawana raha saizi na wala hawatakuja kupata raha. Kumbuka kipindi hiki mpinga Kristo ndipo atakapokuwa anawaahidi watu kwamba ukipokea namba yangu na hesabu ya namba yangu utapata raha, utakuwa unaweza kuuza na kununua. Sasa watauza nini na watanunua nini wakati mapigo haya yanaachiliwa? Na ndio maana nakwambia shetani ni baba uongo, kwa sababu watadanganywa, watadanganywa, lakini hali ya dunia haitaweza kuaccommodate kuuza wala kununua, kwa sababu kuna mapigo ambayo yanaachiliwa. Twende tuonele uone ardhi, dunia na kila kitu kitaharibika. Tunaenda sasa, tunaendelea na huyo malaika. Okay, sasa tumeshasoma hapo. Na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige. Ndipo uone sasa mambo yatakayokuja kutokea ya ajabu zaidi, maana baragumu ni mapigo makubwa zaidi kuliko muhuri, mapigo ya muhuri. Okay, tunaendelea, anasema malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Theluthi ya nchi ikateketea na theluthi ya miti ikateketea na majani mabichi yote yakateketea. Naweka msingi hapo kwanza. Mapigo ya muhuri yalikuwa ni kwa ajili ya robo ya wanadamu wote duniani kuuawa. Sasa mapigo ya baragumu au tarumbeta. Baragumu, unajua baragumu ni Kiswahili cha zamani. Baragumu ni Kiswahili cha zamani, lakini kwa sasa ni tarumbeta, na ndio maana kwa Kiingereza inaitwa trumpet. Kwa Kiingereza inaitwa trumpet, maana yake tarumbeta. Sasa huu malaika anapiga baragumu, angalia vitu vinavyotokea duniani. Kunatokea kuteketea kwa miti, Kuteketea kwa majani mabichi yote, theluthi ya vitu vyote hivi vikapigwa. Sasa nilikuwa nataka niweke msingi huu kwamba mapigo ya baragumu yatakuja kuangamiza theluthi ya uumbaji wa Mungu duniani kote. Kumbuka robo imeshaangamia, wanadamu robo wameshaangamia. Sasa hii mapigo ya baragumu yanakuja kuangamiza theluthi ya uumbaji wote wa Mungu duniani, theluthi ya uumbaji wote wa Mungu duniani. Kumbuka nimeshasema kwamba kama watu walikuwa bilioni 8, sasa kipindi hicho bilioni 2 wameshaangamia. Sasa baada ya wale robo kuangamia, saizi unakuja uangamivu wa theluthi ya uumbaji wote wa Mungu duniani. Nadhani hapo ndo utakuwa umenielewa mpenzi msikilizaji. Tunaona hapa tayari dunia imeshakuwa jangwa kwa pigo moja la baragumu. Tunaona theluthi ya nchi ikateketea na theluthi ya miti ikateketea, majani mabichi yote yakateketea theluthi. Tumeona ardhi, uumbaji umeshaangamia hapa. Tunaenda tena, malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa uwakao moto ukatupwa katika bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Unaona bahari inapigwa, yaani kitu mfano wa mlima kikatupwa katikati ya bahari, theluthi ya bahari ikawa damu. Bahari yote, maji yote ya baharini yakawa damu, hayafai tena. Damu ambao wanasema damu ni damu kama ya maiti. Unaona hili pigo lilikuwepo hata kwenye kipindi cha Musa, mapigo ya Musa, anasema maji yakageuka kuwa damu, damu kama ya maiti, yani harufu kama ya damu ya maiti, damu yenye harufu chafu. Hili pigo lilikuwepo hata kwenye kipindi cha mapigo 10 ya Musa, nadhani utakuwa umenielewa. Sasa wafikiria bahari yote imekuwa damu, maji hayafai, meli haziwezi kutembea, meli maana inakuwa imeganda sasa kama midamu, yani kama midamu michafu. Okay. Biblia inasema wakafa theluthi ya viumbe, lazima watakufa kwa sababu ni damu. Wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini wenye uhai, vyenye uhai. Yaani viumbe theluthi moja, kama kulikuwa kuna nyangumi wanakufa, kama samaki wanakufa, samaki theluthi moja wote wakaangamia, viumbe wote wenye uhai katika bahari wakaangamia. Subiri kitu kingine tena, sikiliza mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Theluthi ya merikebu zikaharibiwa, yaani meli zote ambazo zilikuwa zimepaki, zingine zilikuwa zinatembea, zikaharibiwa theluthi moja zote. Zinawezekana zilikuwa na watu 1000, watu milioni, zote watu walikufa waliopo kwenye hizo merikebu wakaangamia. Kama zilikuwa na mizigo ya watu ziliangamia moja kwa moja, zitaangamia hizo merikebu. Theluthi ya merikebu zinaangamia. Tunaona hapa theluthi ya merikebu zinaangamia, theluthi ya viumbe baharini vinafutwa. Wokovu wa dhiki kuu. Hivi ndivyo itakavyokuwa dhiki kuu. Haya ndiyo mambo yanayokuja ambayo wewe mwanadamu unaona kama walokole ni wajinga, wokovu ni ujinga, lakini kuna mambo makubwa ambayo hutaweza kustahimili wewe, wala kwa sehemu hata nukta hutaweza kustahimili. Na bado mbali na mateso haya, hao watu ambao wamewekwa namba ya mpinga Kristo au wamepokea chapa ya mpinga Kristo au wamemkataa Mungu, bado wanaenda jehanamu. Mbali na mateso haya kuna adhabu nyingine ya jehanamu. Kumbuka hapa kanisa limeondoka, ambalo saa hizi mnasema walokole wajinga, wewe umebaki umepita kwenye dhiki kuu. Ukishaingia kwenye dhiki kuu, haya lazima yakukute. Okay, tunaendelea. Malaika wa tatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji. Sikiliza sasa kitu kingine. Bahari imepigwa, ardhi imeshapigwa, theluthi ya ardhi imepigwa na miti imeteketea na nchi imeteketea kwa theluthi. Bahari imeshapigwa theluthi na merikebu zimepigwa. Angalia kitu kingine kinachokuja kupigwa. Vijito na mito na vyanzo vyote vya maji vinapigwa na chemichemi zote zinapigwa. Sikiliza sasa anasemaje? Ikaanguka nyota iliyokuwa inawaka kama taa, ikaanguka theluthi ya mito, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji. Ile nyota imeanguka juu ya theluthi ya mito na chemichemi za maji.
Na jina la ile nyota yaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yametiwa uchungu. Sasa tunaona nyota inaangukia kwenye maji, na hii nyota inaitwa pakanga kwa maana ni sumu. Sumu, maji yote ya chemichemi ya visima yote yanapigwa kwa sumu, na wanadamu wengi, Biblia inasema wengi wanakufa kwa haya maji, kwa sababu tunajua maji ni uhai. Sasa maji theluthi yamepigwa duniani kote, theluthi yamepigwa. Na wewe ambaye unasema labda mimi nitajitahidi, sasa maji yamepigwa, umepigwa sita sita na huwezi kununua, utanunueje sasa? Kama dunia imeshapigwa theluthi, imeshakuwa jangwa, utaenda kununua nini? Maji yamepigwa, utakunywa nini? Utaenda wapi kununua kuyapata maji? Yameshapigwa, kwa watakufa watu wengi kipindi hicho. Na ndio maana nawaambia shetani ni muongo, kwa sababu atakupa hiyo alama, na huyu nabii wa uongo atakuwa kazi yake. Ndio maana anaitwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo, yani anao uongo. Ni nabii lakini anao uongo. Atawadanganya watu kwamba kuna amani, kuna nini, atakuwa anawadanganya watu nini, lakini watu kile ambacho atakuwa anakiongea hakuna hata kimoja ambacho kitakuwa kina ukweli. Utakuwa ni uongo. Watu watakuwa wanakufa kwa kiwango cha juu kwa sababu wamekubali uongo, wamemkataa Yesu ambaye Yesu yeye ni njia, kweli na uzima, na wanamkataa Yesu tangia sasa. Maana Mungu anasema wakati uliokubalika ni sasa. Watu wanaokataa injili saizi wanakataa kusikia maneno ya Mungu. Watu wako bize na mambo yao, watu wako bize na biashara zao, wanaona kwenda kanisani ni ujinga, wanaona kwenda kanisani wanapoteza faida nyingi. Lakini ipo siku inayokuja ambao vitu vyote wanavyovitafuta vitakuwa havina faida, na watajiona kwamba wao hawana faida tena duniani. Na ndipo mambo mabaya yatakapowakuta. Ni kipindi hiki cha dhiki kuu. Watajikuta wameingia kwenye dhiki kuu, watajikuta wameingia kwenye mikono ya shetani. Watu ambao wanamkataa Yesu, watu ambao wamepandiwa uchawi hawataki kuacha, watu ambao wamepandiwa uwizi hawataki kuacha, watu ambao wamepandiwa ushoga na shetani hawataki kuacha, watu ambao wamepandiwa ulevi hawataki kuacha. Watapita kwenye kipindi hiki, na katika kipindi hiki watapita kwenye kipindi ambacho hiki ni cha mateso ambayo Yesu anasema hayatakuweko wala hayajawahi kuwako, lakini pia bado kuna jehanamu kufutwa milele. Ndugu yangu, mkubali Yesu, mkubali Yesu kwa namna yoyote. Yupo Roho Mtakatifu saizi anaweza kasaidia kitu chochote kinachokusumbua. Unajua dhambi kubwa sio vitu ambavyo unavifanya. Dhambi kubwa ni kumkataa Yesu, kwa sababu ukimkubali Yesu atakubadilisha tabia yako. Kama ulikuwa mzinzi atakutoa kwenye uzinzi, kama ulikuwa mwizi atakutoa kwenye wizi, kama ulikuwa mkorofi atakutoa kwenye ukorofi, kama ulikuwa mwongo atakutoa kwenye uongo, kama ulikuwa mchawi atakutoa kwenye uchawi, kama ulikuwa mganga atakutoa kwenye uganga. Namna yoyote uliopo, Yesu anaweza kukutoa, maana yeye alikuja duniani. Na Biblia inasema watu wote katika Warumi 3:23 anasema watu wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini sisi tunakombolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Tunakombolewa tu kwa neema. Tunapomkubali Yesu tunaopokea wokovu. Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Yaani Yesu alikuja kwa ajili ya kutupa karama ya uzima wa milele, Warumi 6:23. Nadhani utakuwa umenielewa. Na Biblia inasema kabisa Mungu hutaka watu wote waokolewe. Hili ni jema nalo la kubalika kwa Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe, wasipite kwenye dhiki hii kuu. Tunasema kwa mfano swala la pakanga ili twende tukasome Yeremia. Tusome Yeremia. Kwa nini maji yamepigwa yamekuwa pakanga? Yeremia 9:13. Kitu gani kinasababisha mambo yote haya yanatokea? Kitu gani kinasababisha mambo yote haya yanatokea, mapigo haya yanatokea? Kitu gani kinasababisha? Sikiliza, sababu kubwa ya mambo yote haya kutokea ni hii. Naye Bwana asema ni kwa sababu wameiacha sheria yangu. Sikiliza, Mungu anasema, naye Bwana asema ni kwa sababu wameiacha sheria yangu niliyoiweka mbele yao, wala hawakutii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo, bali wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe, Unajifanya tu unaingia, yaani unajiongoza mwenyewe kwa mtazamo wako mwenyewe, kwa ushupavu wa moyo wako, uzinzi. Unasema kwanza mabinti wengi ndaokokaje mimi, mabinti wazuri hivi wanang'aa, ndaokokaje, nitaokoka nikiwa mzee. Yaani una kauli fulani za kejeli, za kukejeli mambo ya Mungu. Ndio Mungu hapa anasema kwa sababu ya ushupavu wa moyo wako wewe, na kuandamana na mabaali. Mabaali ni ibada unazozifanya, mnaabudu sanamu, mnaabudu nyota, mnaabudu vitu vya ajabu ajabu. Huko kwenye dini wanaabudu sanamu. Mungu amekataa sanamu, unaabudu vitu vya ajabu ajabu. Biblia ndio inasema umeandamana na mabaali. Sikiliza sasa. Bali wameenenda katika ushupavu wa moyo wao wenyewe na kuandamana na mabaali kama walivyofundishwa na baba zao. Mmepokea kwa baba zenu, baba yako amekufundisha uganga, unaendelea kuwa mganga, anakufundisha uchawi, unaendelea kuwa mchawi, unamsapoti na uchawi, anakufundisha uzinzi, unaendelea kuwa mzinzi, unamsapoti na uzinzi wake. Mungu anayo ghadhabu juu yako. Basi Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitawalisha pakanga. Pakanga ndio ile tulikuwa tunaisoma kule. Pakanga na watu hawa, nami nitawapa maji ya uchungu wa yanywe. Ndio lile pigo la pakanga. Basi Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tazama, nitawalisha pakanga, naam, na watu hawa, nami nitawapa maji ya uchungu wa yanywe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wameiacha sheria yangu niliyoiweka mbele yao, wala hawakunitii sauti yangu, wala hawakuenda katika hiyo, bali wameenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe. Ndio maana mapigo haya yanatokea. Mapigo haya yanatokea. Twende sasa, tuendelee na kitabu chetu cha Ufunuo. Nadhani tumeshapata sababu hapo kwa nini Mungu anasababisha au kwa nini hayo mambo yote yanatokea. Okay? Nadhani tuendelee na kitabu chetu cha Ufunuo. Akafungua, okay, tunaenda sura ya 8. Tunaendelea, tulikuwa sura ya 3. Na huyo malaika akatoa kile chetezo, okay. Tulikuwa sura. Malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemchemi za maji. Nadhani hapo nimesema. Malaika wanne akapiga baragumu, theluthi ya jua ikapigwa na theluthi ya mwezi na theluthi ya nyota, ili kwamba ile theluthi itiwe giza, mchana usiangaze na theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Mchana usiangaze theluthi yake, wala usiku vivyo hivyo. Tunaona hapa theluthi ya jua, theluthi ya mwanga imeshapigwa. Tuliona katika mapigo yale robo ya jua, robo ya vitu vyote vimepigwa. Sasa hapa ni theluthi imepigwa. Kwa giza linatokea theluthi moja. Kuna sehemu ambapo ni giza totoro, giza sio giza kama unaloliona ambalo unaweza ukawasha tochi, ni giza ambalo hata tochi huwezi ukawasha. Na hili giza lishaitokea kwenye mapigo ya Musa ambayo hata mtu hata kusogeza mguu huwezi. Ni giza, theluthi imepigwa dunia, theluthi ya jua imepigwa, theluthi ya nyota zimepigwa, vyote. Okay, tunaendelea hapa. Kisha nikaona, nikasikia tai mmoja akiruka katikati ya mbingu akisema kwa sauti kuu, ole, ole, ole wao wakao juu ya nchi, kwa sababu sauti zilizosalia, kwa sababu ya sauti zilizosalia za baragumu za malaika watatu walio tayari kupiga. Sasa baragumu tatu zilizobakia, huyu tai anatoa warning kwamba ni ole wao, ole wao wanadamu, ole watu wakao. Hizi ni baragumu za ole. Baragumu za nini? Za ole. Tunaendelea. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Na kwa nini hizi baragumu ni za ole? Kwa sababu mapigo yanayofuata ni mazito kupita kiasi. Mapigo yanayofuata ni mazito kwa wanadamu walio juu chini ya nchi kupita kiasi. Okay. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa funguo Akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimo. Yaani huyu malaika huyu malaika anafungua shimo la kuzimu. Anafungua shimo la nini? La kuzimu. Nyota inaanguka kutoka mbinguni. Shimo la kuzimu linapofunguka, moshi unafurumia. Sijui nisemaje, yani sijui nitolee mfano gani. Moshi unafurumia, yani unaijaza dunia na kufanya hadi giza la ule moshi. Sijui watu kama wameshakaa ndani ya moshi mkali, moshi mkali ambao unakuta huko ndani umejaa moshi mkali, ni moshi. Sasa huu moshi utaijaza dunia unaotoka kuzimu, ni moshi wenye harufu mbaya, harufu ya hatari, utaijaza dunia. Utaijaza hiyo theluthi ya dunia. Anasemaje? Uliotoka juu ya akapewa ufunguo, akafungua huyu malaika shimo la kuzimu, kukatokea moshi. Akafungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru mkubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi. Sasa sikiliza kinachotokea kingine. Nzige wakatoka katika ule moshi. Hawa nzige wanatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiazuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wa wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri wasiue, bali wawatese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge amuumapo mwanadamu. Na siku ile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo yao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake, na meno yalikuwa kama meno ya simba. Nao walikuwa na dilii kifuani kama dilii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wanamkia kama nge na miiba, na nguvu yao kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na Kiyunani analo jina lake Apolion. Ole wa kwanza umekwisha kupita, tazama ziko ole mbili zinazokuja baadaye. Okay. Tunaona hapa pigo la nzige. Tunaona malaika huyu anafungua muhuri. Tunaona baragumu inapigwa, tunamwona malaika huyu mwenye ufunguo wa kuzimu anafungua shimo la kuzimu, moshi unajaa. Moshi unajaa, lakini ule moshi unatoka na nzige. Sasa nzige hawa wanaonekana ni nzige na wamepewa kuizuru dunia miezi 5, na katika kipindi hiki ndipo ambapo kifo kitakamatwa. Unajua kuna watu wanafundisha kwamba kipindi cha dhiki kuu eti kifo kitakamatwa, watu hawatakufa. Hapana, watu hawatakufa katika pigo hili la nzige, hii miezi 5. Miezi 5 ambao watakuwa wanadhuriwa na hawa nzige. Nakumbuka katika maisha ya nzige, nasikia nzige kukua, kuishi mpaka kuzeeka, mpaka kufa kwake ni miezi 5. Sasa Mungu atawacha hawa nzige waishi kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu ni nzige ambao wametolewa kwa ajili ya adhabu. Na kwa jinsi muonekano unavyoonekana, hawa sio nzige, kwa sababu nzige, kwa sifa ya nzige, sifa ya nzige kwamba hawawezi wakamzuru mwanadamu. Nzige wanazuru mimea, wakiingia kwenye mimea nzige wanaharibu mimea kweli kweli, lakini sio mwanadamu. Sasa hawa nzige wanakuja kwa ajili ya kuwazuru wanadamu. Kwa hawa nzige watakuwa ni nzige wa aina yake, watakuwa nzige mashetani au nzige mapepo, maana hawa ni mapepo.
Na kumbuka sifa nyingine ambayo inaonyesha kwamba hawa ni nzige mapepo au ni mapepo ni pale ambapo unaona wanao kiongozi. Kiongozi wao ni mkuu wa pepo ambao mwingine wanasema kwa jina kwa Kiebrania Abaddon, sijui Apollyon. Ana majina mawili, Abaddon na Apollyon. Kwa hiyo inaonekana huyo ndio mkuu wa haya mapepo, mapepo aina ya nzige. Unajua pepo linaweza likajibadilisha kuwa namna yoyote. Sasa hao walionekana kwa sura ya nzige na wamepewa kumtesa mwanadamu kwa muda wa miezi mitano. Miezi mitano, na kipindi hiki ndipo mauti inafungwa. Na kipindi hiki ndipo mauti inafanyaje? Inafungwa. Kunakuwa hakuna kufa. Hakuna kufa tena. Hakuna kufa tena. Wanadamu watateswa na kila mwanadamu atakuwa na nzige wake. Kumbuka sasa sifa zao. Sifa zao ni kwamba wana mabawa, wanavyokimbia ni kama sauti za wanavyokimbia ni kama mwendo wa farasi. Watakuwa nazo kama nilivyosoma sifa zao. Kwa watakuwa kila mtu ambaye mpinga Kristo ana namba ya ile 66 ya mpinga Kristo, ni lazima atakuwa na nzige wake mmoja wa kumtesa. Atamtesa miezi mitano na maumivu yake ni kama mwanadamu anavyoumwa kwa nge. Na Biblia inasema kabisa kwamba hao wamepewa mamlaka juu ya wale watu ambao wana muhuri wa mpinga Kristo. Kwa nini wamefunguliwa nzige? Wamefunguliwa kwa ajili ya kupunguza nguvu ya mpinga Kristo kuwatesa watu wa Mungu. Kwa mpinga Kristo anapopanga kutesa watu ambao hawana maki yake, Mungu naye anaachilia mapigo juu ya watu wake. Na ndio haya mapigo ya nzige ambao ni hao nzige ambao wataachiliwa na watakuwa na kila mmoja na nzige wake wa kumtesa miezi mitano, na mauti itashikiliwa. Na kipindi hiki ndicho ambacho wanadamu waliopo duniani, wale ambao wana 66 ya mpinga Kristo, watatamani kufa na mauti itawakimbia. Ni kipindi cha miezi mitano tu, na ni kipo katika Ufunuo sura ya 9. Huko mbele tunaona wanadamu wanakufa kama kawaida. Okay? Tunaona okay? Nadhani hapa sasa twende kwenye muhuri. Ole wa kwanza umekwisha kupita, tazama bado ziko ole mbili zinakuja bado baadaye. Malaika wa sita akapiga baragumu. Huyo malaika wa sita sasa akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu awafungue na hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 20,000 mara 10,000, 20,000 mara 10,000. Nikasikia hesabu yao ni kama 20,000 mara 10,000. Ngoja niipige hesabu hapo. Nadhani hawa malaika watakuwa kama milioni 200 hivi. Ukipiga hesabu 20,000 mara 10,000 unapata kama milioni 200. Hiyo hesabu yao, au malaika wanne waliofunguliwa katika ule mto Frati, ambao hesabu yao au malaika wanne walikuwa viongozi wa hilo jeshi la hao malaika wengine. Anasema wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa saa, kwa ile saa na ile na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Sasa hapa tunaona theluthi ya wanadamu wanauawa. Theluthi ya wanadamu wanauawa na watu gani? Wanauawa na hawa malaika wanne ambao nyuma yao sasa ndo kuna jeshi, na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi walikuwa 20,000 mara 10,000. Kama malaika milioni 200 wanaachiliwa waje waue theluthi ya wanadamu duniani. Ndio hiyo unakuta, unajua kuna animations zingine unakuta mtu wanamuonyesha na jicho moja. Sasa hawa malaika ambao wanaachiliwa hawa ni mashetani tayari. So malaika wa Mungu, malaika wa Mungu hawapo kwenye kuangamiza katika kipindi cha dhiki kuu. Hawatatumika kwenye kuangamiza sana. Wanaotumika kwenye kuangamiza sana ni mashetani na majini na mapepo. Hawa malaika wa kishetani ambao watakuwa wanatumika kwa ajili ya kuangamiza theluthi ya wanadamu duniani. Malaika ambaye atatumika wa Mungu ni mmoja tu ambaye atatumika pia Kwenye kuihubiri injili katika kipindi cha dhiki kuu. Tutamuona huko mbele, tutamuona naye anasimama katika kuihubiri injili. Lakini hao malaika waliofunguliwa ambao nyuma yao kuna jeshi la malaika zaidi ya milioni 200, hawa ni mapepo ambao sasa hawa mapepo watakuwa na fomu za aina nyingi. Kwa hiyo unaweza ukakuta lina jicho moja, lina meno, yani yanatishatisha. Ni mambo ambayo yatakuwa yanatokea kipindi cha dhiki kuu kwa ajili ya kuangamiza. Hatuwezi tukajua itakuwaje, lakini ni mapepo, kwa sababu pepo linaweza likatokea kwa fomu yoyote. Okay. Hivyo ndivyo nasemaje? Hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu ya hao wana dirii kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba. Yaani farasi wale wana vichwa kama vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Katika vinywa vyao unatoka moto na moshi na kiberiti, na katika mapigo hayo matatu ndio atakayowaua wanadamu. Anasema theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao au malaika. Yaani ni asili ya mapepo, ni asili ya mapepo. Kwa maana nguvu za hao farasi ni kama vinywa vyao, na katika mikia yao maana mikia yao ni mfano wa nyoka. Umeona sasa, wana mikia kabisa, ina vichwa, nao wanadhuru. Kwa hiyo umeona sasa, wanakwambia wana mikia mfano wa nyoka, na mikia yao ina vichwa, na yenyewe hiyo mikia inadhuru. Kwa hiyo yani hiyo mikia pia inadhuru, yani kazi yake ni kudhuru. Yani ni viumbe ambao wana fomu ya kipepo tu, yani kipepo huwezi ukaielezea kirahisi, lakini ni fomu ya kipepo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo na wanadamu waliosalia sasa wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasisujudie mashetani na sanamu na dhahabu na fedha na za shaba na za mawe na za miti zisizoweza kuona wala kusikia wala kuenenda. Unaona, kwa sababu wameshapokea alama ya mnyama. Sasa kugeuka ni ngumu sana, kwa sababu ukishapokea alama ya mnyama yule 66 inakuwa huna msamaha tena wa Mungu. Wala hawakuhutubia uuaji wao, wala uchawi wao, wala uasherati wao, wala wivi wao. Umeona, hawakutubia uchawi wao, uasherati wao, wala wivi wao, kwa sababu wameshaingia mkataba na joka, wameshaingia mkataba na mpinga Kristo. Kwa kugeuka, kuna roho iliyowaingia, kwa sababu unavyopigwa ile alama, kuna roho inakuingia. Unavyopigwa ile 66, kuna roho inayokuingia ya kishetani, unakuwa full demonic. Kwa watakuwa hawatubu, yani hawana toba, kwa sababu wameshakatiwa tiketi ya kwenda jehanamu. Okay, tutasoma, ngoja kwanza nikimbilie tena sura ya 15 ili tumalizie kabisa baragumu ya saba ili tumalize kabisa baragumu ya saba ili tutakapoanza tena tuanzie pengine. Sura ya 10 inazungumzia kwa habari ya malaika mmoja, hiyo nitakuja kuizungumzia pia. Hiyo nitakuja sura ya 10 inazungumzia habari ya malaika mmoja, hiyo nitakuja kuizungumzia, na sura ya 11 inazungumzia habari ya mizeituni miwili. Sasa nataka niruke niende mpaka sura ya 15 ili tumalize kabisa kwa habari za hizi baragumu. Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao wakaanguka kifurifuri, wakamsujudia Mungu wakisema, tunakushukuru wewe Bwana wa Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako, kwa sababu umeutwaa uweza wako ulio mkuu na kumiliki. Na mataifa walikasirika, hasira yako nayo ikaja, na wakati Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na wa kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa, na kuwaharibu hao waiharibuo nchi. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Okay, tunaona muhuri ya saba inapofunguliwa, tunaona hukumu inaonyeshwa hapa, hukumu ya watakatifu inaonyeshwa hapa. Nadhani hiyo muhuri ni kwa ajili ya maandalizi ya hukumu, ni kwa ajili ya maandalizi ya hukumu, lakini pia ni maandalizi ya mapigo mengine ambayo yanaitwa mapigo ya vitasa. Mapigo ya vitasa. Kwa leo naomba niishie hapa, ila nitakuja kuleta kwa habari ya yule malaika na kile kitabu kidogo ambao imezungumziwa kuanzia Ufunuo sura ya 10 na ya 11 juu ya wale mashahidi wawili, ambazo ni sura ambazo zipo katikati ya hayo mapigo ya baragumu. Afu baadaye tutaendelea na mapigo ya vitasa. Mungu akubariki kwa ajili ya hayo machache. Share na kusubscribe na watu wengine. Cha muhimu tu ambacho nataka nikuache nacho leo ni kwamba dunia hii imekwisha. Dunia hii imesha kwisha. Tunaelekea kwenye kipindi cha dhiki kuu ambacho ni kipindi cha hatari. Hivyo ndugu yangu, usije ukapita kwenye dhiki kuu, kwa maana ni dhiki iliyo hatari. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Mkubali Yesu leo, kubali kuishi na Yesu saizi, ambapo Roho Mtakatifu yupo kutusaidia, yupo kututia nguvu. Muda usiozani Yesu anarudi kulinyakua kanisa lake, na dunia inaingia katika kipindi cha uharibifu ambao dunia itakuwa sio sehemu salama tena ya kukaa. Ni kipindi ambacho watu watalia, watalaani matumbo ya mama zao, watalaani kwa nini walizaliwa, kwa sababu kutakuwa hakuna maji, hakuna mito, hakuna milimo, hakuna sehemu ya kukaa, kwa maana matetemeko yatakuwepo, giza litakuwa linatokea muda wowote, hakuna mvua itakayokuwa inanyesha. Yaani kuna vitu dunia itaharibika kwenye mfumo, utaratibu ambao unauona saizi, ambao dunia watu wanaishi kwa raha, wanakuwa na kalenda. Kipindi hicho kutakuwa hakuna kalenda, hakuna kitu chochote. Mungu atalipiza kisasi juu ya wale waliomkataa. Ataiondoa dunia yake ile aliyeiumba katika mfumo wake ambao aliweka suitable kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili ya mtu. Lakini nimkwambia kwamba mambo mengi mema yameachwa kwa ajili ya watakatifu. Kanisa litakapoondoka, dunia itabadilika mfumo kabisa. Ndugu yangu, mkubali Yesu leo, mkubali Mwokozi leo, mkubali Yesu. Bwana akusaidie, Bwana akuokoe. Mungu akubariki. Amen.